Kwa sasa tuko.
Maafisa hao wa usalama walifanya matembezi ya amani baada ya kutolewa rasmi kutoka katika afisi ya kamishna wa kaunti ya Bungoma. Akihutubia wanahabari nje ya afisi yake, Samuel Kimiti, kamishna wa kaunti hiyo, aliwataka maafisa hao wa polisi kuwa katika mstari wa mbele kudumisha amani wakati taifa linajiandaa kufanya uchaguzi mkuu mwezi Agosti.
Na kwa hivyo maofisa wetu ambao wako nyuma yetu sasa watafanya kutembea ama ile marathon katika kaunti hii ya Bungoma, ambapo kila maofisa watafanya hii matembezi ya amani kuhakikisha kwamba wao wako tayari na kuita mwito kwa wananchi sehemu ambao wanafanya kazi kama polisi, kueleza wananchi ya kwamba wanataka kuwe na amani, kwa sababu ukiwa na amani wakati wa uchaguzi, hata kazi yao kama maofisa wa serikali wa kudumisha amani kazi yao itakuwa rahisi.
Hata hivyo, Kimiti alisisitiza kuwa kwa wale watakaovunja sheria watakabiliana mkono wa sheria.
Mtu yoyote asijaribu kuvunja sheria, na polisi wametuhakikishia.
Aidha, kamanda wa polisi kutoka kaunti ya Bungoma, Daktari Musyoki Mutungi, ameeleza kuwa kampeni hiyo pia inanuia kuwaleta pamoja washikadau mbalimbali wa kitengo cha usalama ili kuleta amani, huku akidokeza kuwa kilele cha kampeni hiyo kitafanyika jijini Nairobi.
So we want to pass that message to members of public, even the members of fourth estate, to know that we expect a peaceful election period before, during, and after. And we know once we have done that, our work will be easier. And what we also expect from our electorate, that and there's nothing that we can do as a service without involving the national government, which is like here in Bungoma is ended by our county commissioner. He'll be our chief guest in terms of flagging us off. He'll continue monitoring what we are doing or what we'll be doing until we are done.
Dishon Amanya, Look Up TV, Bungoma.